Oh yeah, mambo vipi? Hii ni Fasihi Media House, mimi ni Grey Chilambo na kukaribisha wewe mtazamaji, na leo hapa nipo katika mtaa wa Juwata, nimekuja kupiga story na dereva wa bajaji, story mbili tatu hivi, ungana nami bana. Mambo vipi bro?
Ya mambo poa, vipi kaka?
Mzima kabisa.
Mzima wa afya.
E bana, kazi hii umeanza kuifanya una muda gani sasa?
Dai kazi naona muda mrefu sana na kama mwaka wa pili ya.
Mwaka wa pili na uko kwenye bajaji kwa muda mrefu huo.
Ya.
Changamoto gani huwaga unakutana nazo katika kazi yako kama hii?
Changamoto zipo, hamna kazi ambayo ina changamoto. Changamoto zipo, kuna kipindi mnakuwa mnakamatwa kamatwa tu ovyo ovyo. Kwa pale ndio changamoto. Unakuta una malengo yako umeyapanga, unakuta mtu anakuja anakuvurugia. Ndio changamoto zenyewe tu.
Changamoto hii umesema ni kama kwa mfano ni kukamatwa. Sasa yule anayekutazama sasa hivi anataka kufahamu huko kukamatwa kunatokana na nini?
Yaani kukamatwa kuna vikundi vya sio niseme vya serikali. Mfano kuna wanaitwa sio TARURA. Kwa unakuta wale ukamataji wao wanakuvamia, labda unaendesha bajaji unakuta labda unapakia, yeye anakuja anakuvamia, anakamata yeye afu anakupeleka, kuta faini inakuwa kubwa sana, ndio changamoto zenyewe. Faini kule ukienda unakwambia 55,000. Sasa ukiangalia kipato chako unachokipata afu unaambiwa ukalipe 55,000, ndio changamoto zenyewe. Kuna kuta kazi inakuwa ngumu.
Sasa hufikiri labda wewe ndio unaweza kuwa ni chanzo cha tatizo mpaka wao waje kukukamata?
Nadhani na wewe mwenyewe kuna ujue kuna kuelimishana. Unajua ili unikamate na unatakiwa nawe ujue elimu ya kukamata. Sasa unakuta wao ukamataji wao hawana elimu. Yaani unaweza wakakamata ukajikuta wanatengeneza ajali. Baada ya kusolve wanakuwa wanazidisha tatizo. Hivyo yani.
Sasa siku gani ambayo uliingiza mkwanja mrefu sana mpaka ukasema yes, this day nimeingiza kweli pesa?
Kuna siku huwa yani katika wiki siku huwa hazifanani. Kuna siku nyingine unapata nomo, kuna nyingine unapata kikubwa zaidi. Kuna siku nilipata kama 60,000, kama 70,000 hivi. Kidogo siku ilikuwa nzuri.
Sasa kwa mfano siku umepakiza abiria na akasahau au mzigo wake ndani ya bajaji yako, ilisha kutokea kwanza hiyo?
Ya hiyo ina mara nyingi inatokea na sio mimi, watu wengi huwa inawatokea.
Sasa huwa unafanyaje?
Sasa pale kuna mawili, unakuta wewe wakati mtu kasahau mzigo na wewe una kwa sababu abiria wanapanda na kushuka. Kwa unakuta kati ya abiria anapanda na kushuka kaingia mtu mwingine. Ule mzigo akafanyaje? Akauchukua. Kwa ule mzigo ukichukuliwa na mtu mwingine, yule abiria anaweza akaja kituoni, bwana nilipanda bajaji fulani, nimesahau kitu changu. Unaweza ukabidi ukamkumbuka, unamwambia sasa ulivyoshuka wewe kuna wengine nao walifanyaje? Waliingia. Sasa inawezekana kwa wakauchukua mzigo ikawa shida. Ila kama unakuta mzigo bado upo, anapewa.
Hivi ilisha kutokea labda ukapata changamoto ya kumpandisha msichana mrembo na asitoe pesa?
Da, hiyo inatokea, huwa inatokea. Yaani unakuta mtoto mkali unambeba, unaona huyu pin, unajua peace girl, unajua ile, unaelewa Sasa ile peace girl unaona hii inakuwaje mwanangu? Yaani fair sometimes unaachia tu sababu unakuta baridi tu unaachia. Ila sometimes unakaza.
Okay, sasa huwa unapata muda gani wa kuchill na washikaji, lakini pia kupiga diko au menyu, lakini pia hata kukaa na familia yako?
Kila kazi lazima iwe na timetable. Unajua hata maofisa wana timetable, kuna muda wa kula, kuna muda wa kufanya kazi. Kwa unakuta umeamka asubuhi, labda unapiga kazi labda mpaka saa 2 saa 3 unapata chochote, kifungua kinywa, breakfast. Baada hapo unapambana tena, ikifika saa 7 saa 8 unajua lazima mdudu wa tumboni anataka chochote. Lazima pale utulie mzee. Utakaa, utagonga menu, mambo mengine yanaendelea. Baada hapo show zinaendelea.
Na biashara hii au kazi hii huwa inafanyika kwa mikataba au inakuwaje?
Hii biashara kuna aina mbili. Kuna wengine wanajiweza, wananunua wenyewe bajaji. Kuna wengine ambao hatujiwezi, unakuta mtu ananunua bajaji, anakupa wewe unafanya mkataba. Kwa mkataba ule unakuta ukiisha, basi bajaji inakuwa yako. Ikitokea umevunjika unaiacha. Hivyo.
Okay, so yule anayekutazama sasa hivi anapenda sana afahamu au angetamani kufahamu, anataka aingie katika biashara hii au kazi hii, unamshauri nini au unamwambia afanye nini na asifanye nini?
Hii biashara kama mtu anataka kuingia aingie. Kwa sababu kila kitu lazima ina discipline na hela. Wewe unaweza kawa huku ukiwa huna discipline na hela huwezi kutoboa. Ila ukiwa unaheshimu hela zako unazipata na unapanga malengo yako yanakwenda, biashara nzuri tu.
Mwingine anatamani kukufahamu sasa, unaitwa nani hapa, ili hata akifika hapa mtaa wa Juwata au Snake akupate kwa haraka.
Mimi naitwa Nunda Mkali. Ukija hapa hata kumuulizia Mudi Babuta ananijua naitwa Nunda Mkali.
Tunasikia kwamba kuna vitu vingine wago unafanya apart from kazi.
Yeah.
Tumesikia pale watu wanasema si unachana, unaimba. Unaweza ukatuonyeshea kidogo hapo?
Yeah, mimi naimba. Kuimba naimba. Muda mrefu ni fani, ujue maisha yalivyo. Hata Diamond kabla hajajulikana watu walikuwa wanauza mitumba Kariakoo. Ila kumbe kuna kitu kingine alikuwa anakifanya. Lakini leo amekuwa mtu mkubwa, umeelewa? Kwa kila mtu anakuta anakuwa na fani tofauti tofauti, ila anakuta kuna kile ambacho kama ile kazi mama ambayo anafanya yeye apate. Nadhani umeelewa hapo.
Unaweza ukatupigia kidogo hapo?
Ya kuna katika kuimba kuna nyimbo ambayo imetoka juzi ambayo hiyo inaitwa Bito, yani Bito gari la fulani la zamani. Gari La zamani, kwa nimelisifia, sio magari mapya, sio nini nini, sio Rolls Royce, a a. Hii ni gari fulani la zamani kama Land Rover Beetle vile kipindi hicho. Ile verse yake inaimba hivi yani.
Ngoja nikuachie mic hapo.
Inaimbaje? Inaimba hivi. Natoka Dar naenda Molo, Nunda naenda na Bito, nimefunga saundi kali kipita sikia mikito. Bito unaipenda, cha kwanza iko simple. Ukirogwa niombe lift utatamani ufike mwisho. Bito yangu unaipenda, ile mgongo wa chula. Nunda wala sio tozi, situmii kwa kuuza sura. Bito yangu ikiroga minunda nashindwa kula, maana kwangu kama mguu na utumia kwa kuzurula. Bora unazime Crown, yes kuliko Bito. Bora unazime Alphard, yes kuliko Bito. Maana Bito unaipenda, cha kwanza ili mafuta hata spare zisumbui, ukienda shop unazikuta. Tena inalimu ngumu ya zamani, sio sporti wala sonage ugumu, najisafe na posti. Bito yangu ikiroga naona kani na mikosi, nitafanya iweze pona niweke bato na wadosi. Ya Nunda mkali hapa. Hiyo ngoma ndio iko hewani muda wote tutairelease. Ya.
Asante sana, asante sana. E bana, huyu alikuwa ni Nunda almaarufu kama Nunda Mkali, ambaye apart from kupiga kazi ya bajaji, lakini pia yeye ni mwanamuziki wa kurapo na hii nyimbo yake inaitwa
Nunda mkali. Bito, Bito, Bito.
bado haijatoka.
Bado haijatoka ila ishakamilika, bado kufanya video ila audio tayari. Muda wote.
So ebana, kama ulivyomsikia hapo mwenyewe na anavyozidi kuvimba katika nyimbo yake. So akitoa kazi yake unaweza ukamcheki YouTube kwa jina la Nunda.
Ya Nunda Mkali, Nunda Mkali au Kayolo Music. Nunda Mkali ni jina langu ila crew inaitwa Kayolo Music Team.
Yes, ebana, asante sana, ulikuwa na mimi Grey Chilambo hapa katika mitaa ya Juwata na tumekuja kupiga story na dereva bajaji. Unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram kama Fasihi Media House, lakini pia na kukumbusha usisahau kubofya kitufe kilichoandikwa subscribe katika channel yetu ya Fasihi Media House, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu ya Grey_Chilambo. Mimi ni Grey Chilambo, nilikuwa na mwenzangu Ali Katanga. Bye bye.